Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Munalove.
Mna walavu.
Munalove bwana akaweza kufanya surgery 11 na anategemea kufanya surgery
Anategemea kufanya surgery 11. 11 ambazo zimeshafanyika mpaka sasa ni 4.
Na surgery ya kwanza aliweza kutuonesha, no, alituonesha ya pili ambayo ilikuwa ni dimple.
Yeah.
Ya kwanza kutuonesha.
Dimple, okay. Yeah.
Amekuja tena kutuonesha tena nyingine ya matiti.
Wanawake.
Titi anafanya apunguza anaongeza.
Ya simama. Na si yule sio ameshazaa. Maana alikuwa yamelala. Kwa kikawaida mtu akishazaa matiti yake lazima yalale.
Ya.
Sasa ukiona mwanamke yote matiti yamesimama kuwa na walakini. Halafu ana watoto hata wawili watatu, sema namna gani imewezekanaje hii? Kwa sababu lazima ambao yani si ndio ujiulize mara mbili kwa nini yamesimama.
Lakini wapo.
Alafu kwa sababu ukishanyonyesha mara nyingi na ndio maana mtu akiona matiti yamelala sema, "Hey, yani wewe huna mtoto alafu matiti yamelala?" Wanakushangaa kwa nini? Kwa unakuwa unachukulia kwamba wewe unanyonyesha watu wazima wenye meno, wenye meno. Kwa hiyo ndio inakuwa tafasiri yake kama hiyo. Lakini lazima mwanamke yote ambaye ananyonyesha matiti ya, like kuna wengine ambao hawanyonyeshi, mtoto anamzaa hanyonyeshi, anakuwa anatumia njia zingine, labda atakuwa anatumia maziwa labda hata ya ng'ombe ya nini, hanyonyeshi kwa maziwa yake, yani anaweza kabaki vile vile, unaona. Lakini sasa huyu mimi naamini alikuwa ameshalala. Sasa imebidi akaya boost yazibaki chuchu saa 6. Yaani sasa hivi kusema kwamba ana chuchu saa 12 haipo. Yaani sasa mwanamke wote zimesimama. Yaani jua ndo kwanza liko katikati pale saa 6, nimetafuta saa 12 kuja izame ni baadaye sana. Kwa anasimamisha.
Kumbe na inawezekana kweli akafanya hata surgery ya urefu. Watu kwanza, fanya urefu.
Sababu kama ni surgery 11, wewe unahisi zingine za nini? 11 nini?
Hata kama tukiweka masikio, macho bado hazifiki.
Labda wowo tu. 11 ni nyingi, yani ni wowo ni moja, dimples 2, matiti 3, labda miguu 4, mapaja 5, yani unajua ni nyingi. Labda utumbo labda utolewe weke mwingine 6, yani ni nyingi sana. 11 ni nyingi sana. Lakini ndo hivyo ndo dunia tulionao kwa sasa hivi.
Sasa hapa naona Munalove bwana amekuja hapa na posti hapa, anakuja na kusema kwamba bila Yesu mimi si kitu. Najivunia wokovu na imani yangu juu yako Baba, nilinde. Sasa watu wakiona hivi ndo wanatukana kweli kweli.
Wanaumia kabisa, unatumia neno la Mungu kwenye mambo ya ajabu ajabu.
Laiti kama unamwamini Mungu, kwa nini usikubali uumbaji wake?
Muumbaji wake usema tu kwamba Mungu aliniumba hivi, mimi ni Mungu anasema kwamba mwili wako ni hekalu yake, kwa maana yake ni nyumba yake. Kwa hiyo inabidi ubaki hivyo hivyo, usijibadilishe. Sasa wewe kama mwili wako unafanyia mambo ya uovu, mambo mabaya, afu unaanza kumtaja Mungu Mungu, kwa maana yake unakuwa unatenda dhambi. Kaa kwa kutulia.
Anasema, Yesu wangu na kuomba unilinde, haya wanaoniombea wanadamu yasinikute. Nikipata shida wanazotarajia, Mungu wangu watanichamba nife kesho yake. Anasema na kuomba Baba, ulinzi wako, unajua nakupenda sana Yesu. Yesu wangu, na siwezi kukuacha, nikikuacha wamenimaliza. Anasema Baba yangu wa mbinguni, nilinde na nafuta kila kauli mbaya irudi kwa aliyeitamka na imuanze yeye.
Hatari sana. Hatari sana.
Anasema so endeleeni kuchamba, naongeza surgery 5 kutoka kwenye 11 zinafika 16.
Sasa kama anaongeza ya 5. Sasa kama ndio hivyo, maana yake mwili wote kwa ni anakuwa sio yeye. Yaani mimi na
Michael Jackson amefanya surgery 50.
si kwa ni ngapi? Si 50 na ngapi? Sijui 54. Kwa maana yake na yeye yani maana yake anatafuta kwamba surgery ya nini?
Kama miaka yake
Kwa hiyo unajikuta anatengeneza sura ambayo haipo, hakuwa nayo.
haikuwa nayo.
Yaani anataka kutengeneza sura hata huyu nani mdada huyu Munalove kama ni 11, maana yake tutegemee kumpata Munalove ambaye sio yeye yule ambaye tulikuwa tumeshamzoea. Tutegemee kumpata Munalove tofauti kabisa na yule ambaye alikuwa anacheza cheza, kakuja kamisi fulani hivi hapa, kwamba mimi ndo Munalove, mnasemaje? Alafu hata kuongea ameshabadilisha ulimi mwingine kabisa, kashawekewa Muna wao, yani tutakubali.
Kama mtu wa mbele.
Yani ulimi ameshatoa kabisa, weka mwingine.
So Munalove bwana baada ya kuandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba ewa mimi nafata ise kwa sababu kwamba Yesu afanye kazi ya kulinda wagonjwa na wapuuzi pia mnampa kwamba Yesu afanye kazi ya kulinda wagonjwa na wapuuzi. Anasema mnampa mzigo sana huyu Yesu jamani. Munalove akaja akacheka kweli kweli. Kwa hiyo eti
Ameona ni upuzi kweli kwamba afanye kazi ya kulinda wagonjwa na wapuzi ambao wana Mungu nilinde watu wanaonisema kuhusiana na sajari zangu.
na wapuuzi pia. Eti mnampa mzigo sana huyu Yesu. Kwa sababu kwamba Mai, mimi nakupenda sana we dada, na imani kila unachokifanya unamtanguliza Mungu kwanza, hivyo atakusaidia. Kwa sababu kwamba da, nimecheka haki. Kwa sababu kwamba Munalove anasema ati kwamba mjinga sana huyu dada. Ajitoboe huko alafu alindwe na Yesu, wakati kuna watu wapo vitandani wanapigania uhai. Huyu mwingine anasema kwamba maisha haya da, alafu kama kachanganyikiwa da, Munalove kweli ni kiboko. Huyu mwingine anasema kwamba serious, maana wanakufuru uumbaji wa Mwenyezi Mungu alafu wanaomba ulinzi wake. Huyu mwingine anasema kwamba hiyo serious alivyoandika ka. Huyu mwingine anasema kwamba Yesu, kwamba Yesu huu, kwamba Yesu huu, Yesu which, Yesu whom, Yesu where.
Yesu huu, Yesu which.
Anasema hii ni huzuni kwa kweli. Kwa sababu kwamba usibabaishwe na maneno dadangu. Inasemwa mpaka kwamba inasemwa mpaka maiti, sembuse sisi tulio hai. Be strong mtumishi wa Mungu na umtumainie yeye. Munalove akaja kuweka emoji za love love. Huyu akasema kwamba yani mimi kwamba yani ni sawa na kumkosoa Mwenyezi Mungu alivyokuumba, amekosea, wakati kuna watu hivyo viungo hawana, alafu wewe unapata unavikosoa, alafu Yesu akulinde. Jipe moyo dada na ujinga wako huo.
Wanamwambia kwamba unamkosoa Mwenyezi Mungu alivyokuumba.
Au mwingine sasa kwamba mtu wa Mungu hafanyi hayo Munalove, kwa sababu kwamba naona jina linamshauri naona jini linamshauri shetani. Anasema mkubwa tena kumuingiza sijui maana gani. Huyu hapo mwingine anasema kwamba umebadilisha jinsia. Munalove akaja akasema amenibadili, nataka nioe.
Mambo yatakuwa ni moto. Tunakuelekea? Mambo ni mazito sana.
Eti nataka nioe.
Tumebadili jinsia.
Da.
Inawezekana dunia ilikofikia sasa hivi.
Sajili 11 mtu anajiuliza mpaka anakosa jibu.
11 utafanya vitu gani vingine? Lakini ndo dunia ilivyo sasa hivi, inaenda spidi sana, yote itatokea.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.